Askari zaidi ya 300 wamepelekwa katika mlima Kilimanjaro kudhibiti moto uliozuka juzi Ijumaa usiku katika eneo la Karanga Kempu lililopo mita karibia 3963 kutoka usawa wa bahari. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema mpaka sasa moto huo haujasababisha madhara yoyote katika shughuli za utalii na kwamba jitihada za kudhibiti zinaendelea mpaka sasa. Jana majira ya saa 2 na tatu au saa 3 usiku kulitokea moto mkubwa katika mlima wetu wa Kilimanjaro katika upande wa Karanga, na moto ulikuwa mkubwa sana kutokana na upepo mwingi unaokuwepo jioni. Mimi pamoja na kamati ya usalama, baada ya kupata taarifa hizi, tulianza kushughulika mara moja kuhakikisha moto hausambai kwenye maeneo mengi ya mlima, na tulichukua tahadhari kubwa kwa sababu ya watalii ambapo watu walikuwa katika mlima huo. Alisema mpaka sasa hakuna mtalii yoyote aliyepata madhara. Mimi nimefika hapa geti la Mweka, wageni wanashuka na wengine wanapanda kupitia geti la Marangu. Jitihada ambazo tumezichukua na kama mkoa ni kwamba tumeongeza nguvu kwenye eneo la tukio na tayari tumepeleka askari wetu zaidi ya 300 kusaidia kudhibiti moto ili usiendelee kusambaa. Tunachokifanya sasa, tunazuia moto usiingie kwenye msitu mkubwa na tayari taratibu zote zinaendelea kudhibiti moto huu, amesema mkuu huyo wa mkoa. Babu amesema watafanya uchunguzi kujua ni kitu gani kinachosababisha moto huo kutokea katika mlima huo. Akizungumza, kamishna na uhifadhi kanda ya kaskazini Betis James amesema baada ya kupata taarifa za kuonekana kwa moto huo management ya KINAPA inaanza kukusanya nguvu kazi vifaa pamoja na timu ya watu karibia 350 kutoka chuo cha taaluma ya polisi Moshi, chuo cha Mweka, askari kutoka kikosi cha zimamoto, jeshi la akiba na wadau wengine kuzima moto huo. Taarifa za moto zilitupata ya jana usiku kwamba moto ulizuka eneo la Karanga na hadi kufikia asubuhi umeendelea na unaendelea na eneo la Barako na Milenia kutokana na upepo mkali uliokuwepo usiku unaendelea eneo la Jangwa na Babako. Tayari watu karibia 350 wapo eneo la tukio wakiendelea na jitihada za kudhibiti. Akizungumza kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kilimanjaro Abrahamu Mtezidio amesema jitihada za kuzima moto huo zinaendelea na kwamba baada ya kutoka eneo la tukio kufanya tathmini wataangalia uwezekano wa kutafuta ndege kwa ajili ya kuzima moto huo. Kutokana na moto kusambaa, kuna watu wapo eneo la kuendelea na geti la Mweka kwa sababu moto unaoelekea kushuka chini, lakini pia unaelekea upande wa Kilema, hivyo kuna timu ya watu askari wapo upande huo kwa ajili ya kudhibiti. Lakini katika jitihada hizo hizo za kuendelea kudhibiti moto kama walivyosema awali, watabidi watafute ndege, lakini taarifa ambazo zimetufikia hapa wanatuambia kwamba ndege imeshindwa kufika eneo la zima moto. Ndege ya shirika la hifadhi la taifa TANAPA iliyokuwa imebeba kamati ya usalama ya mkoa na Kilimanjaro imeshindwa kufika na kufanya tathmini ya athari ya moto katika eneo la Karanga Kempu mlima Kilimanjaro kutokana na hali ya hewa ya moshi mzito. Akizungumza leo Jumamosi Oktoba 22 baada ya kutoka katika eneo hilo, mkuu wa mkoa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema walipofika eneo la mlima Kilimanjaro ndege ilizunguka zaidi ya mara mbili ili kujaribu kufika eneo lenye moto, lakini ilishindwa kutokana na hali ya hewa na moshi mkubwa. Tumezunguka karibia mara mbili mara tatu, lakini hatukufika kabisa lile eneo la moto kwa sababu mawingu ni makubwa na moshi ni mkubwa. Tukaamua kurudi kwanza, na hali itapokuwa shwari ndipo tutaangalia utaratibu wa kurudi tena. Mpaka sasa askari zaidi ya 320 kutoka TANAPA, jeshi la zimamoto, polisi, mgambo, watumishi pamoja na wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka na wafanyakazi wa kampuni ya utalii wapo katika eneo hilo kudhibiti moto huo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ya awali Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, mpaka sasa hakuna madhara yoyote ya kibinadamu yaliyoweza kujitokeza. Tukitoka Kilimanjaro tunakwenda nchini Kenya, tunakutana na wakili huyu anafahamika kwa jina la Apollo Mboya kutoka nchini Kenya. Amefungua kesi katika mahakama ya sheria ya Nairobi akitaka mkuu wa zamani wa jeshi la ardhi la Uganda Muhoozi, mtoto wa Jenerali Museveni, rais wa Uganda, ahukumiwe kwa kosa la uhaini kwa kutishia usalama wa Kenya. Wakili huyo amedai Muhoozi amefanya uhaini kwa kutumia ukurasa wake wa Twitter na kwamba amesitisha usalama wa Kenya kwa kusema yeye na jeshi lake wataliteka jiji la Nairobi ndani ya wiki moja tu, huku akisema licha ya kosa hilo, rais wa Uganda ambaye pia ni baba yake aliamua kumzawadia na kumpandisha cheo na kuwa jenerali. Kwenye kesi yake hiyo, wakili Mboya amewajumuisha pia kwenye mashtaka yake mkuu wa polisi wa Kenya IGP na DPP wa Kenya kwa kushindwa kumchukulia hatua Muhoozi licha ya kutishia usalama wa Kenya. Mboya amesema mahakama ichukue suala hilo kuwa ni la dharura na iagize kuwa Muhoozi ana kesi ya kujibu. Pia ametaka mahakama iagize IGP na DCI kuwapeleka mahakamani nyaraka zinazoonyesha kuwa wamefanya uchunguzi na wamechukua hatua dhidi ya tishio la usalama la Kenya lililotolewa na jenerali huyo. Baada ya jenerali huyu kupata taarifa hiyo, basi yeye anakuambia baada ya kupata taarifa hiyo kwamba anatakiwa ahukumiwe au ashtikiwe kwa usalama, kwa kutishia usalama wa Kenya, ambapo Muhoozi hajashtushwa kabisa, zaidi ya kusema anafikiri labda yeye ndo aje amkamate huyo mwanasheria Mboya. Kwenye kesi iliyofunguliwa na wakili huyo, Mboya amedai Muhoozi kwamba amefanya uhaini katika ukurasa wake wa Twitter na kwamba ameitishia usalama wa Kenya na kubasi jamaa huyu amesema yeye kwenye kesi hiyo hayupo, au yeye kama anataka ndo anataka mahakama imruhusu aje amkamate huyo hakimu, afu yeye amfanyie kile anachotaka. Huu ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ambayo anafanya huyu mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni. Baada ya wakili huyu kutoa tamko hizo, basi wenyewe walifikiri labda jamaa atashtuka sana, ndo kwanza yeye anasema atakuja kumkamata huyo, ampeleke wapi sasa? Huyo ndo jenerali mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ambaye sasa hivi ndo mkuu wa majeshi yote pale nchini Kampala, nchini Uganda pale Kampala. Hii hapa ni Mpigwe Home.